Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Lina, uko vizuri?
Hey, talk to me.
Umepotea.
Na I'm available as long as you have seen me, I'm available bwana.
You good?
I'm good. Naona unazidi kunawili mwanangu.
Ah, tena.
Au na wewe za ndani we ni Yanga Yanga we.
Hamna bana. Milk and gold.
Leo I've enjoyed the soup. Nimeshakunywa supu. Najua kuna watu hawataamini. Hii hapa supu nimekunywa jana.
Mmekunywa supu? Kwani watu wasiamini.
Supu ilikuwa for the first time Ekemal supu. Kwa ambao hawajui Kiingereza, hiyo ni supu inaitwa Ekemal soup kwa Kizungu. Ya ngamia. We have enjoyed kwa rais. Kisukari kinatuua. Ndio maana unaona nazidi kukonda.
Zidi ku?
Kisukari kinakuwa kingi na konda.
Bana, mmechukua kombe la ligi kuu ya NBC mbele ya mtani, sherehe zinaendelea. Furaha yako ikoje?
I'm so happy. Kama ili umeje happiness yangu, ngoja nikuchezee dada. Bonge la dada, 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 bonge la dada.
Ah, dada ni nani sasa jamani? Nyesi mmemfunga sana.
Dada. Kiuno kinaenda lakini si unisifie. Dada yetu ni nani mtani?
Sababu mnamfunga mara kwa mara.
Yani when you are talking about aggregate, sasa hivi ni aggregate ya magoli 9. Kasoro moja kufika magoli 10. Misimu minne yote tumekuwa tukimwadhibu. It's a great job we have been doing. Kila siku wacha wabaki wanasema sisi tunatengeneza team. They will be making their team every day, but as we will be going further wise, tunaenda kuchukua makombe yote. CRDB tunaenda kulichukua. Nashangaa kwa nini alijitoa kwenye kombe la CRDB. Bora tu huenda papatu papatu angepata hata ile kombe.
Sasa mnataka mkutane naye na huko.
Huenda papatu papatu Mungu angemsaidia akapata angalau hata la CRDB. For sure I'm so happy. Hii ndio Yanga sasa tunayotamani. Msimu huu unaoenda kuanza, I'll be more happy tukienda Champions League hata tukafika finali, ndio tutaonyesha kwamba Yanga tunayoizungumza sio Yanga ya kimchezo mchezo, sio Yanga ya kukaa ukaanza kuibeza vijiweni. As we are Yanga, when you speak Yanga you should pronounce it in a good way, you should pronounce it while you are well settled.
Mlibadilisha makocha katikati ya msimu. Kuna muda mlipoteza mechi na Azam, mkapoteza na Tabora. Ulitegemea kwamba Young Africans angeweza kuwa champions, yani kurejea kwenye form na kufanya vizuri?
Ya, ni kwa sababu ya consistency. Wangebadilika wachezaji, the squad if it had been changed ndo tungetetereka, lakini form ni ile ile, walimu ni form ni ile ile, wachezaji ni wale wale. Kwa hiyo mwalimu anakuja tu kuadd vitu ambavyo ni kidogo, ana input things which are some retro ambazo zinafanya wachezaji wa improve waweze kupata magoli. Kwa hiyo kwa kuondoka kwa makocha hakujatuteteresha because we have a squad which is very settled. Yeah.
Fainali dhidi ya Singida, mnakutana nao Singida mkiwa mnacheza naye kocha ambaye yupo kwenu alikuwa kwao. Unadhani ni fainali ya namna gani?
Sisi tuna nikwambie, this is a fair match. Singida hata akichukua ni familia tu. Hata akichukua ni familia.
Mnaridhika?
Hatuumii. Angechukua mwingine tungeumia. Lakini Singida akichukua it's a fair match. Tunajua ni familia wale. Tunaweza hata tukawaachia kidogo. Lakini ili parade iwe kubwa Jumatatu, inabidi tuchukue makombe yote bwana. This is Yanga. Yaani zai. Ukiwa unafanya uandishi wako, weka herufi kubwa ukiwa unaipronounce Yanga. Usiseme Yanga. Say Yanga is a Yanga brother. This is Yanga brother. You cannot compare it with the Sing Sings.
Shukrani sana.